Halo Mtanzania, halo mwana Afrika Mashariki, halo wewe ambaye upo ndani ya dunia, ndani ya ulimwengu, kwa sababu hapa ambao tunazungumza wote tupo ndani ya dunia hii ambayo tuko hivi nayo hivi sasa. Na sasa karibu katika ulimwengu mwingine ambao ni wa kisoka, ulimwengu wa kisoka, ulimwengu wa kimichezo, michezo mbalimbali ambayo tunakuja kuizungumzia hapa ndani ya Uhondo Michezoni. Basi ni sehemu pekee ambayo tunakutana hapa. Zaidi kwa karibu nasi kwa taarifa ambazo tunakuja nazo kuweza kuzidadavua kwa undani hapa zaidi ndani ya Uhondo Michezoni, na hii ni Uhondo TV. Utakuwa na mimi wako yule yule top scorer right footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi, sambamba na Omar Hassani mzee wa Dimbani. Omar Hassani, karibu sana bwana, na bila shaka kama ambavyo nakuona uko sawa kabisa kwa ajili ya kuweza kumpitisha sasa mtazamaji ambaye yuko na kiu kubwa ya kuweza kujua hiki ambacho kimeweza kujiri na kwa undani zaidi aweze kufahamu.
Bila shaka.
Naam, sasa tuna taarifa kutoka katika viunga vya wekundu wa Msimbazi. Tumezungumzia kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea katika shirikisho la soka kama ambavyo umeweza kufuatia taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeweza kuzitoa, lakini Simba nao hawajaweza kukaa kimya katika hili na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kulizungumzia kwa undani zaidi. Lakini kabla hatujalizungumzia kwa undani swala hili, pengine nikupitishe kwenye hiyo taarifa ambayo imeweza kutolewa na klabu ya Simba. Taarifa inaeleza kuwa klabu ya Simba inapenda kutaarifu umma kwamba kauli inayoashiria kuzuia baadhi ya mashabiki wasifike uwanjani kuangalia mchezo kati ya Simba na Plateau United ya Nigeria haikutolewa kwa maelekezo ya klabu. Kauli hiyo haiwakilishi utamaduni wa kihistoria wa klabu yetu wala kubugudhi washabiki wa timu pinzani wanapokuja kutazama mechi zetu. Klabu imechukua hatua za kutawala za ndani ya klabu kuhakikisha kwamba suala kama hili halitokei tena. Imefahamika kwamba kadri timu za Tanzania zinavyofika kwenye hatua za mbele zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa ya Afrika, ndipo nchi yetu inaongoza idadi ya wawakilishi kwenye michuano hiyo kwa msimu ujao. Kwa msingi huo, tunaendelea kuwahimiza mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi kuishangilia timu yao kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania. Pia tunapenda kutoa kauli kwamba kama wapo Watanzania wenzetu ambao wanatamani Simba ikwame mapema katika hatua hii na nchi yetu isiongeze wawakilishi kwenye michuano hii, na kwa hiyo wana nia ya kuja kuishangilia timu ya nchi ya kigeni, sisi kama wenyeji wa mchezo bado tunahakikishia kwamba hawatazuiwa kuingia uwanjani na hata pata bugdha yoyote kutoka kwa washabiki wa klabu yetu. Na klabu yetu inaamini kwamba mamlaka husika pia zitahakikisha amani na usalama. Jambo pekee ambalo klabu haiwezi kuwahakikishia mashabiki hawa ni kutopata aibu. Taarifa inaendelea kueleza kuwa mpira ni furaha. Watanzania wote tunawakaribisha uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya tarehe 5 Disemba 2020 saa 11 jioni. Hii imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba. Idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba inaongozwa na Haji Sunday Manara kama ambaye ni msemaji mkuu ama afisa habari katika kitengo hicho. Taarifa hii ambayo imeweza kuitoa ni nani? Jana aliyezungumza ni Haji Manara pamoja na Simba, waliozungumza ni viongozi wa Simba. Leo hii taarifa imetoka katika upande wa Simba na inaonyesha viongozi halihusiani na upande wa viongozi wa Simba ama idara nzima ya Simba, na waliowasilisha viongozi wa Simba zaidi katika idara ya habari, na huyu ndo mkurugenzi wa idara ya habari.
Ukisoma nafikiri ni aya ya pili inasema kwamba tatizo hili halitojirudia tena. Ukisoma ukiangalia, kwa hiyo maana yake klabu kwanza kama klabu imeshakiri kwamba yenyewe ndio ilifanya hilo tatizo. Umeona, si kwamba ni watu binafsi ndio wamefanya, ni klabu. Yani kwamba ndio maana hata nazungumza tena kwamba huo mchakato si wa mtu ndio alizungumza. Maana yake alizungumza kaimu katibu mkuu, makamu mwenyekiti, Mwina Seif Kaduguda, lakini akazungumza na afisa habari. Maana yake ndani ya klabu huenda kulikuwa kuna hayo makubaliano kwamba mechi yetu kwa kuwa tayari tulishawahi kuwaaminisha watu tunaweza kujaza watu 60,000. Sasa kwa kuwa tumepewa nafasi ya watu 30,000, basi hii hawa 30,000 tuingie sisi tu, na ndicho ambacho walikuja kukiwasilisha jana. Sifikiri kama jana Simba wameitisha mkutano na waandishi wa habari alafu kwamba wale tu viongozi kwa maana Haji Manara na kaimu mwenyekiti eti wazungumze tu, yani kwa utashi wao. Yale yalikuwa ni makubaliano ambayo tayari yalikuwepo kwenye mikakati kuelekea katika huo mchezo. Kwa hiyo ndio maana wanasema inavyoonekana, unaona kabisa moja kwa moja ulikuwa ni mkakati kutoka ndani ya klabu, kwa sababu waliozungumza si kwamba ni utashi wao tu kuzungumza pale mbele, maana yake klabu kuelekea maandalizi ya mchezo huo. Maana jana walikuwa wanazungumza maandalizi kuelekea mchezo wao wa dhidi ya Plateau. Kwa hiyo maana yake kilichokuwa kinazungumzwa kipo ndani ya mikakati ambayo iko ndani ya klabu, na ndio maana kwa hiyo kwa yale waliozungumza wameona hapa tulipotoka na wameona kuna namna ya kuonyesha kwamba hawaungi mkono hilo swala, na mwisho wa siku maisha yaliyokuwa yanaendelea katika michezo iliyopita kimataifa ya Simba ndio yataendelea.
katika mchezo unaofuata kwa kufuata taratibu ambazo zimewekwa, kwa maana za kuingiza mashabiki 50% ya wale waliokuwa wanaingia katika michezo yote.
Tukizungumzia Simba ni klabu kubwa ambayo ina management iliyokamilika, ina watu wengi ambao pengine wana uwezo mkubwa wa kufikiri mpaka kuwasilisha hili kwa Watanzania. Hawakujua ama hawakutafakari kwamba itakuwa na pengine na faida chanya ama itakuwa na hasara katika tafsiri ya upande wa soka letu la Tanzania.
Na hilo kwa kiasi naona hawakulitazama kwa sababu swala la mwenyeji kusema idadi ya mashabiki watakaoingia kwenye mchezo ni swala ambalo lipo, yani kwa maana wao ndo wanakuwa wana nafasi ya kupanga idadi hiyo ambayo wao wanataka, lakini wale wageni wana haki na wao ya kutazama huo mchezo. Sasa Simba huenda hawakulichukulia kwa picha pana, kwa maana tutakavyosema hivi, je, itakuwaje? Kwa sababu huenda wao walikuwa na dhana kubwa, unawezekana kwa ni uoga. Unajua Simba wakawa wameogopa kwa maana ya wakija kuzomewa wakati ni sehemu ya mchezo. Ukirejea Simba wao wenyewe hawakuwa, sio kwamba walikuwa mashabiki wa timu pinzani, mashabiki wa Simba kama Simba wameshawahi kuizomea klabu yao na kuwapiga baadhi ya viongozi wa klabu. Unaweza ukarejea hilo tukio lilitokea msimu uliopita, ilikuwa ni Mwanza dhidi ya Mbao. Mashabiki wa Simba waliwazomea viongozi na wachezaji, na wapo viongozi ambao walirushiwa machupa, na hilo limeshatokea mara kadhaa. Kwa hiyo swala la kuogopa kwamba eti wakiingia mashabiki labda wa Yanga ambao wataenda kuiunga mkono Plateau ama wa Mtibwa, wa Azam, wa timu zingine, lakini kwa kiasi kikubwa wanaonekana ni mashabiki wa Yanga, ni kitu ambacho kiko wazi, sio kwamba kinaweza kikawa kina cha kuweka kona kona nyingi kwamba mashabiki wa Yanga ndio mashabiki ambao wanahitaji kwenda kuunga mkono Plateau, licha hata hizo timu zingine kama watakuwepo mashabiki so far itakuwa ni wao, lakini wa Yanga ndio ambao wanaonekana, na ndio mchakato huo. Kwa hivyo kwa Yanga na kwa Simba kinyume chake huwa inafanyika hivyo. Kwa hiyo sasa kama wanaogopa hilo, utakuwa bado hujakomaa kimchezo. Acha watu waje wakuzomee, acha watu wafanye wanachokifanya. Kitu cha msingi Simba wawekeze nguvu kubwa kwenye kucheza ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja ndio eneo litakalojibu. Hata kama kwa mfano wakiingia mashabiki wa Yanga 30,000 tuseme, au wanaoenda kuiunga mkono Plateau, wa Simba wasiingie, kitakachotokea ndani ya uwanja, Simba akishinda goli 4 goli 5, wale mashabiki watakuwa wamenufaika na nini? Hata kuzomea kwao. Maana yake watakuwa wameondoka pale, lile walilokuwa wamelitaka halitokuwa limekamilika. Kwa ni wao wenyewe huo uoga, lakini na vile vile kuto kulitazama hilo tamko kwa picha pana. Sasa mwisho wa siku ile picha ambao walikuwa hawajaitazama imekuja kuwafanya na wao watoe tamko. Maana yake kwa kawaida hata katika mfumo wa maisha, utakapolifanya jambo ambalo watu wakalitafsiri kama baya, afu baadaye ukaja ukalitolea maelezo, maana yake tunaamini kweli kumbe ulikuwa umefanya jambo ambalo si sawa sawa. Kwa hiyo kwa Simba nao ndo wamekuja jana, wamefanya hiyo mkutano na waandishi wa habari, leo unaona wamekuja kutoa tamko baada ya shirikisho kutoa tamko. Maana yake jambo walilofanya jana halikuwa sawa sawa, na ndio maana wao nao wamekuwa wa kwanza kulikemea, wamekuwa wa kwanza kujisafisha ili watu tuendelee na mtazamo ule ule. Kitu cha msingi sasa kwa vyombo vya habari, kama tulivyoshika ukubwa jambo lililotokea jana kwa ile walichokisema, basi tuongeze nguvu katika kulizungumzia ili tamko ambalo Simba amelitoa, kwa maana kujisafisha ili watu warudi katika hali ile ambayo ilikuwa inatakiwa, na hiyo siku ya mchezo watu wakae kwenye mazingira ya mchezo, tuone Simba wanavyoenda kucheza na Plateau.
Ni uoga na kutoka kufikiri kwa kina. Tuishie hapo kuhusiana na taarifa hii. Naomba nikuulize bwana. Taarifa hii naona kama vile kuna baadhi ya vipengele vimekaa kishabiki zaidi, kwa sababu umezungumza wale ambao hawaitakii mema timu yetu, hawapendi tuongeze uwakilishi wa kimataifa kwenye timu yetu. Yaani unaona kama ni taarifa fulani ambayo imetolewa, lakini bado kuna mtu analengwa pale.
Yaani unajua wapo, yani hakuna mtu ambaye anamuombea mema mwenzake au mabaya mwenzake. Ni namna wewe nyinyi ambavyo mtakuwa mnakaa. Kufanya vizuri kwa Simba, Yanga lazima waumie. Na kufanya vizuri kwa Yanga, Simba lazima waumie. Yaani ukirejea hata misimu mitatu mfululizo Simba anachukua ubingwa, Yanga wameumia, unaelewa? Na hata misimu ya nyuma huko iliyopita wakati Simba achukua ubingwa, yani mashabiki wa Simba walikuwa wanaumia kwa sababu Yanga alikuwa anafanya vizuri. Kwa hiyo hizi timu, huu upinzani maana yake ni kuhakikisha wewe unapambana ili ufanye vizuri zaidi ya mwenzako. Kwa hiyo Simba hata kama kuna timu zinawaombea wasifanye vizuri, wasifike wapi, wao wapambane kwa nafasi yao, wafanye vizuri wao. Wakiendelea kufanya vizuri wao, kama mtu anakuombea mabaya hayafanikiwi, maana yake naye atapambana na yeye afike katika maeneo yako. Kwa hiyo wao wanasema watu kuongeza uwakilishi wa nchi na nini, wapambane wao kama wao. Yaani
Wachukua ubingwa
timu zingine hazihusiki katika hilo. Yaani wao kupambana kufika juu, ile ni faida yao. Faida ya kwao ndo inaanza, afu ndo inakuja faida ya nchi.
nyingine baadaye.
Ushaelewa? Yaani kwa maana wasipofika kule juu, Nchi hawezi kunufaika. Lakini wakifika robo finali, nusu finali, finali wakachukua kombe, faida ya kwanza ni wao. Al Ahly kamfunga Zamalek. Faida ya kwanza ni Al Ahly, unajua kuchukua lile kombe. Ukiangalia rekodi amekaa miaka karibu 7, mara mwisho 2013 ndo anachukua kombe, amekuja kuchukua 2020. Maana yake faida ni ya kwake. Yaani faida ya nchi inakuja baada ya kufanya vile. Muelewa? Kwa hiyo faida ya kwanza ni kwa hiyo Simba wasitegemee hichi chumba cha kuongeza namba za nchi kwa maana kwenye uwakilishi kwamba ndio iwe sababu ya watu kuiunga mkono na nini. Wao wapambane wao. Kwenye rekodi ukienda, rekodi ya kwanza ni Simba kufika robo finali misimu miwili iliyopita, alafu ndo inakuja Tanzania kuongezwa nini? Wale wawakilishi wawili wa CAF wa Champions League na wawili wa shirikisho. Lakini zisingekuja eti zile, isingekuja zianze uanze zile uongezeko la wawakilishi alafu ndio ije robo finali. Picha ya kwanza ilikuwa ni robo finali ya Simba dhidi ya Mazembe, alafu ile ndio ikapelekea ile faida ya ile kuongezewa. Kwa hiyo Simba wasitegemee hicho chumba cha kujitetea kwamba waungwe mkono, maana hapo unaona wanatafuta sehemu kama ya kuonewa huruma. Wao wapambane, waonyeshe ule ubora, ile dhana ya kufika nusu finali ambao wanaizungumzia ionyeshwe ndani ya uwanja ili tuweze kuona mazingira mazuri ya mchezo. Kwa hiyo ni kitu cha msingi wapambane wao kama wao kwa faida yao, faida yao ndio italeta faida kwenye nchi.
Kwani nguvu ya Simba haitoshi mpaka waongezewe nyingine? Yaani wao kama Simba nguvu yao bado haitoshi katika hili.
Inaonekana inatosha kwa sababu kihistoria katika miaka mitatu hivi karibuni unaona amefika mpaka robo finali.
Nguvu ya mashabiki, mbona kama wanataka kuongezewa idadi ya mashabiki waiunge mkono wao upande wao tu.
Sioni kama kuna dhana hiyo kwa sababu mashabiki 30,000 Simba washajaza, unajua full capacity katika michezo ya kimataifa pale kwa Mkapa zaidi ya mashabiki hao 30,000. Kwa hiyo sioni kama kuna nguvu wanaohitaji. Wao wapambane kwa nguvu yao, wafike mbali zaidi kwa malengo ambayo wao wako nayo, hata kama hawatakuwa na shabiki hata mmoja, ila wapambane. Kuna timu mbona zinacheza bila mashabiki huko Ulaya, lakini unaona performance zao na unaona ubora wao ndani ya uwanja. Kwa hiyo wao wapambane kwa kile ambacho wanakionyesha. Mchezo uliopita hakukuwa na mashabiki wa Simba, walishinda 1-0. Unahitaji nini tena? Pambana, onyesha ubora, fika nusu finali ambao ni target yako, fika finali, isije ikawa unazungumza kwa mdomoni lakini ndani ya uwanja hatuoni huo uhalisia wa kwamba tunataka tufike nusu finali, tunataka tufike finali, tunataka tukachukue kombe. Uwanja ndio ambao utaenda utazungumza kila kitu, hata ukiwa na mashabiki rundo, lakini kama ndani ya uwanja hicho kitu hakionekani, mwisho wa siku utabaki tu unazungumza kwa matamanio. Hata maskini anahitaji kuwa tajiri, lakini huo utajiri wenyewe kuupata lazima upambane.
Naam, wapambane na Jumamosi wanacheza mchezo huo tarehe 5 Disemba majira saa 11 jioni katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo ambayo yuko jijini Dar es Salaam sio mbaya, tukakwambia uweze kusogea kuweza kushuhudia burudani hiyo na kuweza kuona namna gani ambavyo pengine wawakilishi wa Tanzania katika michuano hii wanafanya vizuri zaidi. Tukutane kwa taarifa nyingine ambazo zitakuwa zimejiri hapa hapa ndani ya Uhondo TV, na hiyo ilikuwa ni Uhondo Michezoni. Hakikisha kwamba unakuwa karibu nasi kujikatia tiketi yako mapema, hakikisha kwamba unakuwa moja kati ya watu ambao wanafuatia taarifa zetu mbalimbali ikiwemo hapa Uhondo Michezoni ambapo tunakuja kwa dadavuzi mahiri wa taarifa mbalimbali. Asante sana, ulikuwa nami Top Score Right Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles sambamba na Omar Hassani mzee wa dimbani. Na kila heri, kila lenye mwanzo huwa halikosi kuwa na mwisho, lakini sisi lenye mwisho ndio kwanza maandalizi ya yale mazuri ambayo yanakuja zaidi. Tutaendelea kuwa karibu nawe hapa hapa ndani ya Uhondo TV. Kaa karibu nasi.